Lavu.
Be mama.
Hebu niletee chai kwanza nini? Maana nimevumilia nimechoka. Na wewe ndio mavitumbua umekula yote hivyo? Ndio. Vikiwekwa vitumbua shida, yaweke maandazi tabu. Huko shule si wanakuugua. Haya mwenzetu vipi?
Najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya? Unajisikia vibaya vipi?
Kichwa kinaniuma, naona kifungufungu. Sijui malaria, sijajua sijui kitu gani kinachonisumbua.
Lavu. Lavu.
Be mama.
Lavu mwanangu.
Be mama.
Mimi sio mtoto mdogo. Mimi wa kwanza kuliona jua kuliko wewe. Tafadhali we mtoto usije ukanipa janga la moyo. Sio mara ya kwanza na kuona hii dalili zako hizi. Na kufuatilia sana. Tena zaidi ya sana. Mama shule. Hey. Ehe. Wewe unamtibua nyoka alipo pangoni kwake. Nimekuona kabisa. Unaweza ukaniambia hiyo hali imekuanzia lini?
Ndio. Tangu juzi alikuwa amenianza sema nikawa najisikia nahisi labda malaria. Kwa ndio maana nahisi kama yani natamani tu nile vitu vya zabibu zabibu na chip chip. Ni kama vile natapika mama. Kwa naomba mama usiongee kwa nguvu, baba atasikia.
Nakumba mama usiongee kwa nguvu, baba atasikia. Hivi yeye ni mtoto mdogo? Hawezi kukuchunguza wewe? Haya niambie. Juzi tu kishindo jana kamfuata mtu kuja kuuza ili eneo kwa sababu yako wewe.
Mama, mama.
Shule.
Najua baba alikuwa anafanya yote kwa ajili yangu. Ila mama yangu, wewe ndo rafiki yangu mama. Naomba unifichie siri yangu, baba asijue. Baba atanipiga mama.
We mtoto. We mtoto we.
Naomba baba asijue mama.
Mihela juzi tu imetoka hapa akigundua, na unamjua vizuri babako.
Najua ndio.
Akilianzisha humu ndani, mimi natafuta wapi nikajifiche. Leo swala kama hilo. Mwanangu shule na mapenzi. Mama shule na mapenzi.
Hamna mama yangu.
Hey, umeniharibia.
Mama, naomba unifichie siri yangu.
Wewe unafikiri nitamwambia kitu gani?
Mama, naomba usimwambie baba. Baba akijua.
Nijue? Mama Lavu. Nijue mara ngapi? Wakati najua kila kitu kuhusu hayo mambo. Nakwambiaje najua kila kitu. Afu Mama Lavu, hayo mambo yote yanatendeka humu ndani unaelewa kwa nini unakuwa hivi?
Huu sio muda wa kubwatizana mume wangu. Ni muda wa kukaa chini mimi na wewe kukaa kujadili kuhusu swala hili. Tumuulize mwenetu kwamba tatizo hili kalipata wapi.
Tujadili tatizo, sina muda wa kukaa na kujadili tatizo kama hili. Nakwambiaje? Sitapata muda wa kukaa na kujadili tatizo katika kitu unakijua. Hivi wewe Lavu, niambie, hii mimba ni ya nani?
Baba, mzigo wa ule nani?
Nani? Sitaki uniambie baba mzigo wa nani? Nataka uniambie mzigo wa nani?
Ule mkaka siku kuja kumuuzia muuzia nani kuja kumuuzia nani?
Nani?
Kiwanja siku shamba makubwa.
Mkaka gani ndo nitajie nani? Ni nani huyo?
Ni yule ndugu yake yule.
Nani?
Wanamuita Pazi.
Pazi?
Ndio.
Yule kijana mwenye manywele kama ni mwendazimu ndo mimba hii ya kwake.
Ndio baba.
Mwanangu umenifedhesha sana, umenizalilisha. Sasa nakwambiaje, ninachokitaka mimi naomba uingie humo ndani, uchukue kile kilicho chako tuende kwa huyo pazi wako. Tena ufanye haraka sana, mimi na haraka nataka niondoke mambo ndio mambo mengine.
Baba nisamee.
Nakwambia sasa hivi, hebu nenda ndani kachukue begi lako.
Naomba nisamee baba.
Nyanyuka haraka.
Baba nisamee.
Lavu, umekosa mwanaume?
Nenda ndani kachukue begi lako.
Nisamee babangu. Sasa mimi nitaenda wapi?
Sitaki uniambie, hebu naomba unyanyuke.
Nitaenda wapi baba?
Lavu.
Be.
Nyanyuka. Haraka bwana, mbona unachelewa hivyo? Afu mama Lavu, haya mambo yote ulikuwa unajua. Kwani nimekuwa hivi? Mtu mimi namtegemea, nimeuza shamba langu kila kitu. Mama Lavu unajua. Kwa umenifanyia hivyo? Na yote wewe ndio umeyataka.
Nimeataka kitu gani?
Wewe ndio umeyataka. Usi ndio mwanao mtoto wako wa kike.
Sasa nimeataka kitu gani? Kwani wewe alikuja kununua shamba nimemleta mie? Au kwa sababu huyu mtoto wa kike?
Sasa mtoto wa kike sina mama yake, mtoto wa kike sina mama yake, lakini mtoto wa kike.
Najua nini? Kwa hiyo kama mtoto wa kike na mama yake anakotembea anatembea naye mimi?
Si ndio wewe unakaa naye unajadiliana kuhusu haya mambo mpaka tumefezeke sasa. Haya tumeuza mali zetu zote, mtoto wenyewe ndio hivyo. Sasa nakwambiaje? Na hii hela hata hata kidogo nakwambia mimi nitaenda kufanya mambo mengine. Wewe Lavu. Lavu. Haraka nimekwambia. Hebu tuende baadaye. Hebu twende haraka. Hebu twende bwana. Twende kwa upasi wako. Mpaka pale.